Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa leseni wiki hii, ikiwa ni katika robo ya tatu na tuko katika somo la pili katika robo hii ambayo ina mada Kalibu Zinazokuja. Ni katika wiki ya Julai 2 hadi Julai 8. Kabla ya kuanza, tutapata ombi. Tuamini tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako, tuna wingi wa shukrani kwa vile umekuwa pamoja na sisi tangu tulipojumuika wiki jana na wakati huu ambapo pia tunaenda hewani. Tunaomba kuwa utazidi kuwa pamoja na sisi, yale ambayo tutasema yaweze kutokana na Roho wako Mtakatifu, na ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amina. Naam, wiki jana tulikuwa tukiangazia mada ambayo ilikuwa inasema kalibu ya mchungaji, pale ambapo tuliweza kujifunza katika kitabu cha Zaburi sura ni ya 23 aya ya kwanza natumai hadi aya ya 6. Na wiki hii kama vile ambavyo nimesema ni Kalibu Zinazokuja, ambayo fungu la kukariri linapatikana katika kitabu cha Petero wa kwanza sura ni ya 4 aya ni ya 12 na 13. Petero wa kwanza 4, 12, 13. Wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu, unawapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, furahini, ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Kwa hivyo Wakristo hapo wanahimizwa wakaweze kufurahi pale ambapo majaribu yanakuja, lakini unawezaje ukafurahi bila kunungunika majaribu yanapokuzaba koo? Tutaweza kuangalia jinsi ambavyo kalibu ambazo zinakuja tunaweza kupambana nazo. Nitamnukuu mwandishi wa leseni katika siku ya Sabato mchana. Katika maabara ya kemia, mara nyingi mtu huweka vitu mbalimbali katika chombo kidogo na kuzichoma kwa moto wenye joto kali sana. Chombo kinapokuwa cha moto sana, vile vitu ama huyeyuka kutoa sauti kama gesi, kualika, kufanya sauti ya kufiatuka au kuungua kwa uangavu, kutegemeana na imetengenezwa na nini. Chombo hicho kinaitwa kalibu. Kwa hivyo wiki jana tuliona kalibu ni chombo ambacho kinatumika kuyeyusha madini. Na pale ambapo kinayeyusha madini kuna umbo ambalo yule ambaye anayeyusha madini anataka aweze kufikia umbo fulani, ama kuna kitu ambacho anajaribu kutengeneza kutokana na kule kuyeyusha kwa madini yale. Kalibu inafasiriwa katika kamusi kama chombo kinachotumiwa kuyeyusha kitu kinachohitaji joto kali, jaribu kali, mahali au hali ambapo nguvu kali zinakutana ili kusababisha au kuleta mabadiliko au maendeleo. Fasili hizi pia zinatupatia utambuzi muhimu wa kile kinachotokea katika maisha yetu ya kiroho. Juma hili tutaangazia sababu kadhaa zinazoweza kusababisha tujikute katika shinikizo na kupitia majaribu katika maeneo ambayo mazingira yanatufanya tubadilike, tuendelee na kukua kitabia. Hii itasaidia kupatia utambuzi wa kile Mungu anachofanya maishani mwetu ili kwamba tunapoingia karibuni tuwe na uelewa wa jinsi ya kuitikia. Watu wengi sana, haswa makanisa mengi yamekuwa yakifunza kuwa Mkristo pale ambapo ama mtu ambaye si Mkristo akimkubali Mungu njia yake inakuwa laini. Lakini pindi tu mtu yule anapofika kanisani na kukubali kuokoka, mambo yanaanza kwenda mrama. Na hii inafanya mtu kujiuliza maswali ambayo ni mengi sana. Wale ambao walinileta huku waliniambia kuwa nikikuja kwa Yesu mambo yanakuwa shwari kabisa. Iwaje sasa nimeingia, haijapita labda hata wiki moja, wiki mbili, mwezi ama hata mwaka, mambo yanazidi kuwa magumu, ni kana kwamba unapanda mlima. Je, kuna ukweli ndani ya hiyo? Na je, tunafaa kuwavutia watu kuja kwa Yesu tukitumia njia gani? Ama Yesu tunafaa kumuuza kivipi? Kwa sababu unajua kuna wale wengine hawana upendo wa Baba ndani ya roho zao, na pale ambapo wanakuja kwa Mungu wanakuja wakiwa na matarajio fulani, ni kana kwamba wamekuja wakiwa na mambo ambayo wameandika. Na kuja kwa Mungu nataka anifanyie hii, anifanyie hii, anifanyie hiki na hiki na hiki. Na pale ambapo Wanafika pale, tuseme labda wameomba kwa wiki moja, yale ambao wamekuwa wakiombea pengine mambo hayaendi vile ambavyo wanatarajia. Watu wengi imani yao inaanza kuwa na mshike mshike. Kwa hivyo siku ya Jumapili tutaweza kuangalia mastaajabu. Siku ya Jumapili ni mastaajabu. Je, ni mambo gani ambayo tunastaajabia? Na vile ambavyo nimesoma katika kitabu cha Petero wa kwanza katika sura ni ya 4 aya ni ya 12, Biblia ikasema, wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto ili kuwajaribu. Kwa hivyo hili si jambo ambalo pengine ni la kustaajabisha. Ukiangalia Petero hapa alikuwa akiwatayarisha wale ambao walikuwa akiwahubiria, akiwaambia kuwa lazima waweze kujua safari ya Ukristo si laini tu, kuna mambo mengi ambayo watayapitia. Hili si jambo ambalo ni geni, ni jambo ambalo ni la kawaida. Tunakumbuka Yesu mwenyewe aliweza kujaribiwa na tunafaa kufuata mfano wake. Alijaribiwa pande zote, ila hakupatikana na waa ama hakupatikana na dhambi yoyote. Kwa hivyo Mkristo pia anafaa kujaribiwa, na katika kujaribiwa Mkristo anafaa kumtumainia Yesu ambaye alijaribiwa katika sehemu zote na akashinda dhambi. Kwa hivyo Mkristo yote atakayejaribiwa na aweke tumaini lake ndani ya Yesu, bila shaka atakuwa na ushindi ndani yake. Kisha baadaye 12 kumalizia inasema kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. 13, lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo furahini. Kwa hivyo kwa kushiriki mateso ya Kristo, Mkristo anafaa kufurahi, si kunungunika. Tunaweza kusema kuwa wana wa Israeli, kuna leseni ambayo tulisoma kuhusiana na wana wa Israeli katika jangwani pale ambapo walikuwa wakimlalamikia Mungu, walikuwa wakimlalamikia Musa kila wakati. Walikuwa na manunguniko chungu nzima, na mambo haya yaliweza kumchukiza Mungu na ghadhabu ya Mungu iliweza kuwaka juu ya wale ambao walikuwa wakinungunika. Nitamnukuu mwandishi wa leseni, mastaajabu ya kuhuzunisha yanaweza kuja kwa njia nyingi. Gari linabadili mwelekeo barabarani kuelekea katika njia yako. Taarifa ya ghafla kwamba unapoteza kazi yako, kipimo cha afya kinachokupatia habari mbaya isiyotarajiwa, kusalitiwa na mtu uliyempenda ambaye ulidhani anakupenda. Kwa kadri maumivu yanavyoweza kuwa mabaya, mara nyingi yanafanywa mabaya zaidi na hali ya kutokea bila kutarajiwa. Kwa hivyo kuna mambo ambayo hatuwezi tukayaona. Nakumbuka wakati fulani pale ambapo nimelazwa hospitalini nikiwa mgonjwa, madaktari pale ambapo walikuwa wakija wakiniona wakijaribu kutathmini chanzo cha ugonjwa wangu. Nikiwa pale nikawa najiuliza maswali mengi sana, lakini maswali ambayo kidogo nilikuwa nasema labda imekuwaje kuwaje hata sasa niko hapa. Je, labda ni matokeo ya uchaguzi mbaya ambao nimekuwa nikifanya, ama labda je ni Mungu ambaye labda ananipitisha pitisha katika majaribu haya. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza yakajaribu kutingiza imani ya binadamu yeyote, ama mshiriki ama Mkristo. Na pale ndipo ambapo tunaambiwa tunafaa kukita mizizi katika neno la Mungu. Unatambua zile ahadi za Mungu na unaweza kuzitaja na kusema zikaweze kukutokea. Badala yake yanapaswa kuchukuliwa kama kawaida, yanaweza na ni lazima yatarajiwe. Kwa hivyo vile ambavyo tumesema kuna wale ambao wanadhana pengine mambo yakisha kuwa Mkristo mambo yanalainika. Si siku zote mambo yatalainika. Sijui kama utakumbuka kisa cha Ayubu, yule ambaye shetani kwa sababu ya ubishi wake amejaribu kumtingiza tingiza, lakini Mungu alikuwa upande wake. Mungu aliweza kukubali shetani aweze kumjaribu, lakini alimwambia ila usiweze kutoa uhai wake. Na tunaona kwa majaribu haya yote aliweza kumtegemea Mungu, na kwa kumtegemea Mungu aliweza kutoa ushindi. Wengi wetu tunastaajabishwa kuhusu mateso kwa sababu mara nyingi tuna mtazamo uliorahisishwa zaidi kuhusu maisha ya Kikristo. Tunajua kuna pande mbili, Mungu ambaye ni mwema na shetani ambaye ni mbaya, lakini kwa kawaida tunaweka kila kitu kinachoonekana kizuri kwenye kasha alimo Mungu na kila kitu kinachoonekana kibaya kwenye kasha alimo shetani. Lakini maisha si rahisi sana. Hatuwezi kutumia hisia zetu kuamua kile kilichomo katika kasha la Mungu au la shetani.
Wakati mwingine kutembea na Mungu kunaweza kuwa na changamoto na mambo magumu, na kumfuata shetani kunaweza kuonekana kuleta thawabu kubwa. Ayubu ambaye ni mwenye haki lakini anateseka anaeleza hili wakati alipomuuliza Mungu, mbona waovu wanaishi na kuwa wazee, naam, na kuongezeka na kuwa na nguvu? Na kupata jibu hili tutaweza kwenda moja kwa moja hadi kitabu cha Zaburi sura ya 37, alafu tutaangalia aya yake ni ya 1, 7 na 9. Kitabu cha Zaburi 37. Kitabu cha Zaburi 37 1, 7 na 9. Biblia Takatifu, neno la Mungu inasema hivi. 1 inasema, usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu wafanyao ubatili. 7, ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi. 9, maana watenda mabaya wataharibiwa, bali wamngojao Bwana ndio watakaoirithi nchi. Kwa hivyo kuna ahadi ambayo wale ambao wanamtegemea Bwana wameweza kuahidiwa ya kuweza kurithi nchi. Kwa hivyo tumeweza kuona kuwa kwa wakati fulani tunaweza kuona ni kana kwamba mabaya yanatoa ushindi, lakini mwishowe ama pale ambapo ni nyumaye tutaweza kuona mwishowe uzuri unaweza kushinda. Naam, natumai tumeweza kuangalia siku ya Jumapili kikamilifu ambayo ilikuwa ikisema mastaajabu. Tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumatatu ambayo ni kalibu za shetani. Na tutasoma katika kitabu cha Petero wa kwanza sura ni ya 5 aya ni ya Petero wa kwanza sura ya 5 aya ni ya 8 ambayo inasema, Petero wa kwanza 5:8 inasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Kwa hivyo tunaona simba ambaye ananguruma ni kana kwamba ana uchungu, amewetanabahi, muda wake ni mchache, na kwa hivyo lazima aweze kujaribu kuwapata watu ambao ni wengi, aweze kutengeneza jeshi lake. Na kwa hivyo anatafuta tafuta na ni kama simba, kwa hivyo si simba. Na ukisoma katika kitabu natumai ni cha Wakorintho wa kwanza 11:14 natumai pale ambapo inasema hata malaika wa shetani wanaweza wakajigeuza na kuwa malaika wa nuru. Kwa hivyo tunaweza kuona shetani kuna vile ambavyo anawinda, kwa hivyo hata kuja akitangaza yeye ni shetani. Kwa yule ambaye amesoma neno la Mungu ataweza kutambua huyu ni simba gushi, kwa sababu simba tunajua kuna simba wa Yuda ambaye ni Yesu Kristo, na shetani anajaribu kujifanya yeye ndiyo simba. Kwa hivyo hawezi akakuja akajieleza yeye ni shetani. Kwa hivyo atakuja na njia zingine zingine hivi ili aweze kumnasa Mkristo, na akiweza kumnasa Mkristo pale atakuwa anaendelea kuimarisha jeshi lake. Nitaangalia nione mwandishi anasema nini, na ukisoma Petero wa kwanza 5:8-11, Wakristo wanapaswa kuitikiaje kuzunguka zunguka kwa shetani? Na jambo ambalo niliweza kusoma, Mungu anawategemeza na kuwadhibitisha na kuwatia nguvu. Uweza una yeye hata milele. Kwa hivyo lazima tumtegemee Mungu ndiposa tukaweza kupata nguvu za kuweza kumpinga shetani. Nakumbuka wiki jana nikiweza kusema Mungu ama ukiweza kupenda. Wiki jana nilisema kuwa Yesu aliweza kumshinda shetani na imeandikwa. Kwa hivyo lazima Mkristo yeyote aweze akamshinda shetani na imeandikwa. Kwa hivyo lazima tumtegemee Yesu ili aweze akatupigania vita. Kwa hivyo tunaona shetani ana mambo mengine, ana hila zake za kuweza kumpata Mkristo, na pale ambapo anampata Mkristo, kuna yale mambo ambayo anafuata. Petero anayeandika haya maneno katika muktadha wa kujibu mashambulizi ya shetani kwa imani ya Kikristo, lakini kama ulivyosema, shetani yuko kazini kwa njia nyingi mbalimbali, na ingawa tunapaswa kujihadhari na uhalisi na nguvu ya adui yetu, kamwe tusitikiswe, tusikatishwe tamaa, kwa kuwa daima tunapaswa kukumbuka kwamba Yesu amemshinda shetani, kwamba shetani ni adui aliyeshindwa, na kwamba kwa kadri tunavyodumu kuwa na mahusiano na Yesu, kadri tunavyoshikilia kwa imani, kamwe hatuwezi kushindwa, kwa sababu ya msalaba. Ushindi wa Kristo ni ushindi wetu. Kwa hivyo Yesu ametupigania vita hivi. Iwapo tutaweza kupata zile nguvu na kuzipata kupitia imani, tutaweza kumpiku shetani pia na sisi. Siku ni ya Jumanne ni kalibu za dhambi. Tunajua kila kitu ambacho binadamu anakitenda kina matokeo yake. Tumekuwa tukisema kuwa kuna uhuru wa kuchagua. Kuna katika uhuru huu wa kuchagua unaweza ukachagua mema ama ukachagua mabaya. Tukasema kuwa ukiweza kuchagua dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo hatima ya dhambi mwishowe ni mauti. Na tutasoma katika kitabu cha natumai ni Mhubiri 8:11, kwa sababu kuna wale ambao kidogo wanajaribu kusema kuwa pengine Mungu amelegeza kamba, pengine Mungu amelala. Wacha tuone kitabu cha Mhubiri 8. Mhubiri 8:11 inasema nini? Mhubiri 8:11, Biblia Takatifu, neno la Mungu inasema, kwa sababu hukumu juu ya tendo baya haitekelezwi upesi, mioyo ya wanadamu huthibitishwa ndani yao ili kutenda mabaya. Kwa hivyo kuna wale ambao wanazidi kutenda mabaya, na sababu la kutenda mabaya ni kwa sababu hukumu yao haijafanywa kwa haraka, lakini tumesema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo hatima ya mtu ambaye atakuwa akitenda kinyume na mapenzi ya Mungu itakuwa ni mauti, lakini uzima wa milele kwa yule ambaye atatenda mapenzi ya Bwana Yesu Kristo. Tatizo ni kwamba mara nyingi tunadhani kwamba kwa namna fulani tunaweza kumzidi Mungu akili na kutenda dhambi pasipo kupitia matokeo. Haitokei kamwe. Paulo alieleza waziwazi kutenda dhambi kuna matokeo, na si tu kwa umilele bali matokeo machungu ya kufadhaisha leo. Na tunajua ghadhabu ya Bwana itawaka juu ya wale ambao wanatenda dhambi. Kwa hivyo kwa muda kidogo tunaweza ona ni kana kwamba watenda dhambi ama wale ambao ni waovu wanatoa ushindi, lakini kumbuka Yesu bado yuko pale enzini. Vile vile tunajua katika kitabu cha Ufunuo 14:10 ambayo inasema mvinyo wa ghadhabu yake itawaka pasipo kuchanganywa na maji kwa wale watakao msujudia mnyama na sanamu yake. Kwa hivyo ni himizo la sisi kutomsujudia mnyama yule na sanamu yake. Siku ya Jumatano ni kalibu za utakaso. Kwa hivyo kuna zile kalibu ambazo zinatutakasa. Tuliweza kusema ili dhahabu ikaweze kutoka ikawa dhahabu safi, lazima ipitishwe kwenye tanuru la moto. Na hii inapitishwa kwenye moto, ule uchafu unaweza kutoka na dhahabu inaweza kubaki ikiwa dhahabu. Na kwa hivyo ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 3:20 ambayo inasema tununue dhahabu iliyosafishwa kwa moto, na ukija katika kitabu cha Petero ambayo inasema dhahabu ile ni imani. Kwa hivyo imani yetu inafaa kujaribiwa ndiposa tukaweze kutoka tukiwa safi. Kwa hivyo imani ya kila mtu itajaribiwa, na katika kujaribiwa kule utaweza kutoka ukiwa wa thamani hata zaidi. Mungu anaweza kutufanya kuwa wa thamani zaidi kuliko dhahabu ya Ofiri. Na tumesema dhahabu inafanywa kuwa safi kwa kupitishwa katika moto mkali sana. Tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Alhamisi ambayo ni kalibu ya ukomavu. Unajua mara nyingi pale Mkristo ambapo anapitishwa katika kalibu, kuna wale ambao tunalalama sana, lakini Mkristo ambaye pengine labda amekomaa, yule ambaye amebobea katika neno la Mungu, si kubobea tu kwa kusema, lakini kimatendo pia. Matokeo ya kalibu hizi zinamfanya hata zinamsadikisha hata zaidi, kwa sababu ni wakati pale ambapo unamhitaji Mungu, pale ambapo unataka nguvu zake. Iwapo hatutamhitaji Mungu katika maisha yetu, pengine tunaweza kuwa na uzoefu wa kuweza kufikiria tunaweza peke yetu, lakini kuna mambo mengine ambayo yanatufanya tukaweze kujua kwamba hatuwezi kuishi bila kumtegemea Mungu, na kalibu hizi zinaweza kutufanya tuweze kuwa karibu na Mungu. Na kuna kisa cha Paulo hapa kimepatianwa katika kitabu ni cha Wakorintho wa pili sura ya 12 aya ya 7, na makusudi nisipate kujivuna kupitia kiasi, kwa wingi wa mafunuo haya nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige, nisije nikajivuna Kupita kiasi. Kuna tofauti kubwa kati ya kukata na kupogoa. Tunakata mimea ambayo hatuhitaji tena. Tunapogoa mimea ambayo tunataka kuendeleza iweze kuzaa matunda sana. Ukisoma katika kitabu natumai ni cha Yohana, kitabu ni cha Yohana sura ni ya 15, natumai nitaenda moja kwa moja hadi kitabu cha Yohana tuweze kuona kitabu kile kinatuambia nini kuhusiana na suala hili. Kitabu ni cha Yohana sura ni ya 15 ambayo inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Kwa hivyo tawi lisilozaa linaondolewa na kila tawi linalozaa hulisafisha ili lizidi kuzaa. Kwa hivyo kuna kusafishwa ili lizidi kuzaa, na hii ndilo jambo ambalo tunaongelelea hapa pale ambapo tunasema kupogoa. Kwa hivyo pale ambapo tawi inapogolewa tunapata mazao yanazidi kuwa maradufu. Lazima kitendo hiki kikaweza kufanywa kwa Mkristo yote ili akaweza kuzaa. Lakini kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kwa hivyo neno ndilo ambalo linakusafisha. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo huzungukwa Baba, hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kwa hivyo ili tuweze kuzaa sana, lazima tuweze kupogolewa kama tawi. Tunaweza kusema kitendo hiki ni kigumu kwa sababu mkulima lazima alete kisu na kukata. Kwa hivyo pale kisu ambacho kinakata usiwe na mashaka, kwa sababu kisu cha Mungu hukata kuponya, lakini kisu cha mchinjaji ama mtu wa kuuza nyama kinakata kuua. Kwa hivyo mpatie Yesu nafsi yako akaweze kuikata ili ukaweza kupata uponyaji. Nitasoma, tambua kwamba mwiba wa Paulo ulikuwa na kusudi halisi. Nisije nikajivuna kupita kiasi. Haikuwa kwa sababu ya dhambi fulani dhahiri aliyokuwa anatenda, bali kumzuia asije akatenda dhambi kwa wakati ujao. Paulo alitambua kwamba kwa asili alikuwa na udhaifu kwa dhambi na kwamba huu mwiba ungeweza kuuzuia. Kwa hivyo kuna ule mwiba wa ukomavu ambayo unatambua kuwa pengine mambo unapitia ni kawaida ya Mkristo kuyapitia, na pale ukitambua hivyo hautaenda kinyume na mapenzi ya Mungu ama hautalalama. Wengi tunalalama kwa sababu pengine hatuna uzoefu na neno la Mungu. Nitaangalia siku ya Ijumaa, nisome aya ya kwanza na ya pili. Yeye asomaye mioyo ya wanadamu anazijua tabia zao vizuri kuliko wao wenyewe wanavyojua. Anaona kwamba wengine wana uwezo na wepesi wa kuhisi ambavyo vikielekezwa kwa usahihi vinaweza kutumiwa kwa ajili ya kuendeleza kazi yake. Kwa majaliwa yake anawaleta watu hawa katika nafasi mbalimbali na mazingira tofauti tofauti ili waweze kutambua katika tabia yao dosari ambazo zimekuwa zikijificha kwao wasijue. Anawapatia nafasi kuzisahihisha hizi dosari na kufanya wafae kwa ajili ya utumishi wake. Daima anaruhusu moto wa mateso kuwashambulia ili waweze kutakaswa. Kwa hivyo mashambulizi haya ya moto yanaweza kututakasa ama yanaweza kutusadikisha kwa Mungu. Mpenzi mtazamaji, tumefikia tamati mwa uchambuzi wa leseni katika wiki hii. Natumai panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutaweza kukutana wiki ijayo katika somo la tatu ambalo lina kichwa tundu la ndege. Tuamini tuweze kupata ombi. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako na tunakurudishia shukrani kwa vile Umeweza kutupatia ahadi kuwa iwapo tutapitia kwenye moto utapita pamoja na sisi, na kuwa umeweza kutuarifu tusije tukalalamika pale ambapo tunapita katika moto, pale ambapo tunakatwa na kisu cha mkulima, ni kwamba tukaweze kuzaa matunda hata zaidi. Zidi kuwa pamoja na mimi na wasikilizaji, na ni katika jina la Yesu naomba nikiamini, amina.